Yes, wahenga wamezungumza mengi sana kuhusiana na siri. Wakasema siri ni watu wawili, akiongezeka watatu ni mwongo. Kwa upande wangu mimi sitaki kuwapinga sana kwa sababu nawaheshimu, ila nakupa kazi wewe mwenyewe kuweza kutafakari kwamba siri ni watu wawili, watatu au siri ni ya mtu mmoja. That's good Joe, karibu sana kwenye Busara za Mkimya. Kama Cars, kama Dolls, mimi naitwa 10 Tenson, Deluxe OD. Anapiga picha, endelea kupiga picha nzuri sana. Kwenye Busara za Mkimya leo nahitaji tuzungumzie kuhusiana na issue ya siri. Yamezungumzwa maneno mengi sana, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo taarifa zinasambaa. Tunaamini siri inakaa kwenye moyo wa mtu mmoja kwa sababu yeye ndo ana uwezo wa kuitunza. Sasa unapoitoa siri kuipeleka kwa mtu mwingine, mimi siamini sana kama inaweza ikawa siri, kwa sababu kama umeshindwa kutunza ambacho kipo kwenye moyo wako, usitegemee mtu mwingine anaweza kuitunza. Moyo wa mtu tunaamini ni kichaka, kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yapo ndani. Hakuna mtu ambaye anaweza kupasua kifua chako afu akaangalia siri ambazo zipo kwenye moyo wako. So unapotoka kwenda kumwambia mtu akutunzie siri yako, my friend, usiamini kwamba hiyo siri inaweza ikatunzwa. Nice. Dozi na dawa kupitia Busara za Mkimya kuhusiana na issue ya siri ili kuweza kupoteza ugomvi, kwa sababu watu wengi wanagombana sana baada ya taarifa kuweza kusambazwa. Ni kwamba kama hauna kifua cha kuweza kuitunza siri, basi omba Mungu akusaidie kuweza kuitunza siri hiyo. Kama haunashindwa kumwomba Mungu, basi usitoke kwenda kumfuata mtu kumwambia akutunzie siri, kwa sababu umeshindwa kutunza wewe mwenyewe. Usitegemee kwamba kuna mtu ambaye anaweza kutunza huo mzigo wako. Tunaweza kusaidiana mizigo, lakini mizigo ambayo inasumbua moyo ni gumu sana kuweza kusaidiana. Dozi na dawa kupitia Busara za Mkimya. Mimi naitwa 10 Tenson, nimeweza kufahamisha kuhusiana na siri. Next time tutakutana kwenye Busara za Mkimya. Deluxe OD, endelea kupiga picha na tuendelea kupiga picha nzuri sana. Soon Busara za Mkimya nitaanza kuwekea YouTube, so utakuwa unazifuatilia huko. Ciao.